بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Safar mwaka 1441، katika darsa ya kitabu At-Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulianza katika vikao vilivyopita babu qauli ma shaa Allahu wa shi'ta, tukataja na kusoma adilla alizozitaja al-Imam al-Mujaddid rahimahullah katika kuthibitisha uharamu na kutojuzu kwa mtu kusema masha Allahu wa shi'ta. Na leo biidhnillah taala tutaendelea kile kilichobakia katika adilla. Qala rahimahullah taala: وله أيضا عن ابن عباس أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: ما شاء الله وشئت. قال: أجعلتني لله ندا؟ بل ما شاء الله وحده. وله أي النسائي عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم، bwana mmoja alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma shaa Allahu wa shi'ta, bimaana ni kwa kutaka Allah subhanahu wa ta'ala na wewe. Qala aj'altani lillahi niddan, aj'altani istifhamu inkar, ni suali hili lakini la kumkataza na kumkemea huyu bwana. Aj'altani lillahi niddan ay sharikan, je, umenifanya mimi ni mshirika wa Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkataza kutokamana na lafdhi kama hii ambayo ndani yake pamoja na kuwa yule bwana hakukusudia kumweka Mtume sallama ni mshirika na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa namna ya lafdhi ilivyokuja ikatumika wao hapa ikabeba kuwa ni atf ambayo yasawazisha baina ya Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallama hili jambo akalikemea vikali sana na kulikataza. المعنى الإجمالي للحديث: أنكر صلى الله عليه وسلم على من عطف مشيئة الرسول صلى الله عليه وسلم على مشيئة الله سبحانه وتعالى بالواو. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemfanyia inkar na kumkataza yule bwana aliyekusanya baina ya matakwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kile anachokitaka Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutumia herufi ya wao, masha Allahu wa shi'ta. Akamkataza lima yaqtadhihi hadha al-'atf min at-taswiyati baina Allah wa baina al-makhluq, sababu katika kutumia atfu ya wao ndani yake mnakusawazisha katika lafdhi baina ya Allah subhanahu wa ta'ala na kiumbe wake ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. واعتبر هذا من اتخاذ الشريك لله. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akachukulia tamshi na lafdhi kama hii kuwa ni katika kuweka mshirika pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. ثم أسند المشيئة إلى الله وحده قال بل ما شاء الله وحده. Ni kwa kutaka Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Munasabatu alhadith lilbab أن قول ما شاء الله وشئت وما أشبه هذا اللفظ من اتخاذ الند لله المنهي عنه بقوله فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Kule mtu kuleta hili tamko masha Allahu wa shi'ta na mfano wake katika lafdhi kama hizi ni katika kumwekea washirika Allah subhanahu wa ta'ala kuliko katazwa. Na pamoja na kuwa hii ni shirkun asghar, kwa sababu ni shirk katika lafdhi, lakini ni haramu na uharamu wake umepita yale madhambi makubwa yanayojulikana. Kwa hivyo mfano wa lafdhi kama hii ni katika kumwekea washirika Allah subhanahu wa ta'ala kuliko katazwa katika hii aya fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala akakataza kumwekea washirika Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa mwajua kuwa yeye peke yake ndiye anayestahili kupelekewa ibada na yeye ndiye muweza wa kila kitu peke yake, hakuna yeyote ni mshirika pamoja naye katika hilo. Ma yustafadu min alhadith, katika fawaid zinazopatikana katika hadithi hii, annahyu an qawli ma shaa Allahu wa shi'ta وما أشباهه مما فيه عطف مشيئة العبد على مشيئة الله بالواو وما أشبه ذلك. Muna makatazo hapa ya mtu kusema masha Allahu wa shi'ta. Hili jambo ni kukutaka Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka wewe, na kutaka kwako wewe. Na mfano wake wa lafdhi kama hizi ambazo huwekiwa atfu ya matakwa ya mja juu ya matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutumia herufi ya wao. Kwa hivyo ikitumika kama mfano huu herufi ya wao, tayari hapa katika lafdhi kuna kusawazisha baina ya Allah subhanahu wa ta'ala na baina ya viumbe wake, na hili jambo ni haramu, amelikataza Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam pia amelikataza katika sunna yake. ثانيا Anna man sawwa al-'abda billah walau fi ash-shirk al-asghar faqad ittakhadhahu niddan lillah. Yoyote anemsawazisha asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala akamweka ni sawa na Allah subhanahu wa ta'ala hata katika lafdhi, basi huyu amemfanya yule aliyemsawazisha na Allah subhanahu wa ta'ala katika viumbe kuwa ni mshirika na Allah subhanahu wa ta'ala, na hapa ataingia katika nini? Katika ili katazo, ataingia katika katazo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumza katika kitabu chake linalotukataza kutokamana na kuweka washirika pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu asione kuwa ni shirkun asghar basi haisabiki kuwa alichokifanya ni shirk. La, ni shirk, hata ikiwa ni shirkun asghar yahesabika kuwa ni shirk. Thalithan, inkaru almunkar, kukataza munkar. Na hapa Mtume sallama alitumia maneno makali kwa yule bwana, akamwambia aja'altani lillahi niddan, umenifanya mimi ni mshirika na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa hii ni katika lafdhi kama hii, kefu yule aliyesema ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda huduth alhadith alamim, كيف atakaposema wa inna min judika ad-dunya wa dharrataha wa min ulumika ilmi al-lawhi wal qalam, huyu atakuwa amefika wapi? Abiyat ambazo lau kama utazibadilisha useme ya khaliq al-khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda huduth al-hadith al-amim wa inna min judika ad-dunya wa dharrataha wa min ulumika ilmi al-lawhi wal qalam. Lau kama hizi abiyat zitanasibishwa kuwa anayesifiwa hapa ni Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa ni tauhidun khalis. Vipi jambo hilo hilo ambalo laweza kuwa kwa kumsifu Mtume sallama ni sawa na kusifiwa nalo Allah subhanahu wa ta'ala ni sawa? Na hatari zaidi ni kuwa mtu akishaambiwa maneno kama haya na hii kuwa ni shirki iko wazi, tena hii ni shirkun akbar, hata si shirkun asghar, shirkun akbar. Wa inna min judika ad-dunya wa dharrataha, yani al-akhirah, katika ukarimu wako e Muhammad ni hii dunia na akhirah. Na Allah subhanahu wa ta'ala wa anna lana lal-akhirata wal-ula. Sasa vipi huyo alimfananisha Mtume sallama na Allah subhanahu wa ta'ala fi rububiyya, katika ulezi na utendaji kazi wake? Kisha wa min ulumika ilmi al-lawhi wal-qalami, yani Mtume sallama ajua vilivyoko katika lawh al-mahfudh na kila kilichoandikwa na kalamu aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati Mtume sallama aamrishwa kuambia qul la amliku li nafsi naf'an wala dharra illa ma shaa Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su'. Na mitume wote waliwatangazia watu wao kuwa hawajui ghaib isipokuwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala atawafunulia kwa wahi kutoka kwake, kwa maslaha anayoyaona kuwaeleza jambo la ghaib kama lile. Lakini kwa yeye ajua mustakbal, ajua ghaib, la. Lakini tizama namna watu wanavyofanya ghuluu na kupita mipaka. Kwa Mtume sallama alizuia hii milango ya kufanya ghuluu, kwa sababu ndiyo milango inayopeleka watu katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wengi leo lau kama utayazungumza haya, onekana kama wewe umekuja na jambo jipya wewe. La, haya Mtume sallama ndio aliyotufundisha. Sasa ikiwa mtu akisema masha Allahu wa shi'ta, Mtume sallama aj'altani lillahi niddan, kefu anazungumza maneno ya ghulu kama haya. رابعا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد حمى حمى التوحيد وسد طرق الشرك. Mtume sallama amelinda boma la tauhid na kuzuia kila njia inayowapelekea watu katika ushirikina. Na leo ahlul bid'ah hasa almutasawwifa na ubadul qubur, kila sehemu aliyoiziba Mtume sallama ya watu kutoingia katika shirk wameivunja, na mpaka wakaingia baadhi yao katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Chukulia mfano, sijui wana hoja gani wale wanaojenga juu ya makaburi, kwa sababu hadithi iko wazi, naha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anil binai ala al-qubur, Mtume sallama amekataza kujenga juu ya makaburi, bali akamwamrisha Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu arda kuwa asiwache kaburi lililonyanyuka juu illa sawaita, isipokuwa utalisawazisha na kurejesha kama kawaida, shibri moja tu. Huu wasia wa Mtume sallama kwa Ali ibn Abi Talib. Hebu nendeni kwenye makaburi uangalie ahlul bid'ah namna gani wanavyojenga kwenye makaburi, bali wengine hujenga paka kubba, wakawa moja kwa moja wamkhalifu Mtume sallama katika mafunzo aliyotufunza katika hadithi ambazo ni sahihi. Mimi sijui azifasiri vipi. Kuna mambo mengine waweza kujiuliza ukashangaa, haya, hii hadithi hii utaipeleka wapi wewe? Lakini tukaona kumbe Mtume sallama alikuwa achunga boma la tauhid, ndio maana akakataza hayo mambo. Wakasema haina neno, jenga tu. Polepole ikaja mpaka tukaona watu wafanya tawaf kwenye kaburi kama vile wanafanya kwenye Al-Kaaba, taqarruban ila Allah, wafanya tawaf kwenye kaburi. Ikafikia mpaka watu waomba maiti, wakataa wao, kiwaambia tuombe maiti, tuwaombea. Wanataqiya kataqiyati ar-rafidha, lakini ndivyo walivyo wao na rafidha ni abna amam, ni umla tu ile ile moja, ni pesa moja imegeuzwa upande mmoja, ikigeuzwa upande wa pili yarudi kule kule. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume salama alichunga boma la tauhid. Hakuna jambo lolote ambalo la karibia tu kwenye tauhid isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alilizuia, ili asije mtu akatumbukia katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla ya kumalizia, leo ni tarehe 1 mwezi wa Safar. Mwaka jana tuliumizwa vichwa na maswali yanayofungamana na mwezi wa Safar. Mtu atumiwa ujumbe, wajua huu mwezi ni mwezi gani? Unaitwa mwezi wa Safar. Huu mwezi una ukorofi, una nuksi kubwa sana. Kisha wengine waandika Mtume sallam wajukuu wake Hassan na Hussein walikuwa wagonjwa karibu kufa. Utakumbuka maneno yangu, utaiona hii message. Sasa hivi itaanza kutuma. Jibril akamwambia, ngoja ni safari hii, ikiisha tu watapoa, si kitu kama hiyo. Ilivyoisha tu wakapoa. Mwezi huu una hivi na hivi, mambo hayaendi vizuri, kuna dua ukiisoma hiyo, yale mambo mabaya mwezi huu hayatakupata, na mengi na mengi ambayo tuyasikia. Al-Imam al-Mujaddid rahimahullah, nakumbuka vizuri tulisoma katika babu majaa fi tatayyur, akataja hadithi ambayo iko katika Bukhari na Muslim. Naomba niisome leo, kisha huu ujumbe ufike kwa watu kuwa chochote unachoambiwa kuhusu mwezi wa Safar ni uongo, bali mwezi wa Safar ni mwezi kama mwezi wowote mwingine.
Wala hauna khususia ya ukorofi wa aina yoyote. Kwa yoyote ambaye atakwambia kuwa mwezi wa Safar kuna hiki, kuna hiki, kuna kile, kadhabun ashir, ni muongo huyo. Na akikwambia Jibril alikuja kwa Mtume sallama akamwambia wajukuu wako kadha wa kadha, muulize imetoka wapi hadithi hiyo. Kuna mmoja juzi nimemsikia azungumza kwa hasira sana. Vijana siku hizi wamekuwa kichochote akwambia nipe hadithi, nipe aya. Sasa wewe ataka kuambia nini? Ataka kuambia nipe storybook ya Hadi Boys, ama akwambie ataka storybook sijui gani hizi za kitoto kitoto hizi. Waume washaamka, hawakubali tena kudanganywa. Tosha jamani, alhamdulillah. Sasa wewe ukiambiwa toa aya, toa hadithi, wakasirika. Wataka dini gani sasa wewe? Wataka dini ya yule akifanya hii ni khairi, endelea, na huyu akifanya hii ni khairi, endelea. Itaisha lini dini? Kila mtu azue lake. Basi haijakamilika dini yetu, na bado hatujaiamini kisawasawa. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Mtume sallama asema kuwa ma min nabiyyin yursiluhu Allah subhanahu wa ta'ala ila qaumihi au kama qala illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ila khairi ma ya'lamuhu lahum wa yundhirahum sharra ma ya'lamuhu lahum. Ni haki juu ya kila mtume, ni wajibu juu yake kubainishia umma wake kheri anayojua ni kheri kwa wao, na kuwaonya kutokamana na shari anayojua ni shari kwa wao. Sasa sijui kama kuna kheri ambayo mimi na wewe tutaijua hakuifunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utakuwa umepiga hatua kubwa wewe ya kumpita mpaka mtume wako sallallahu alaihi wasallam katika kheri ambayo yeye hakuifundisha. Ni kijana tu hivi. Mimi kijana mwenzenu, keti usome we baba, wacha uzuzu. Vijana tukaeni tusome. Si uketi maskani kule usikize wazee wasema hivi, wazee wasema vile, kisha simama mazungumza na hamasa, jahlan. Kisha siku hizi kuna aibu wavutwa na mavideo ili ujinga wako uonekane mkubwa zaidi. Na kikionekana na sura yako ndio onekana kabisa huyu kumbe ni minalladhina. Samani saa nyingine natumia maneno makali lakini yaudhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitaja bid'a hukasirika sana sana, na wakati wake hakukuwa na bid'a. Masahaba hawakuzua. Wacheni uongo, hebu wacheni masahaba vile vile. Mashia hawa wakufurisha, watusi, wamalizi, na nyinyi mkaa mkizungumzia masahaba wenyewe wanzua. Wanzua nini ya jamaa? Kisha shubha zile zile za zamani hazibadiliki. Shubha zile zile tu za zamani zile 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 ambazo za kawaida zishaelezwa na wanavyuoni na adilla na nini, zile zile tu wazirejelea, wazikariri. Hakuna mzushi yoyote atakuja na jipya ambalo halikuzungumzwa na babu zake wazushi kama yeye. Na vigogo katika wanavyuoni wa sunna, hizi shubha wakaziyeyusha tu hivi kwa dalili za Qur'an na Sunna. Kwa hili suala la kusema kuwa safar ndani yake kuna ukorofi, hebu tuangalie Mtume sallama atuambia nini. Sasa wewe pima, weka katika mizani. Wataka kumsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ama wataka kusikiliza hawa ambao ni wakorofi hao? Wao ndio wakorofi mimi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la adwa wala tiyarata wala hamata wala safara. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mimi nataka hapa kwenye wala safar, hili tushalizungumza kwa nyuma. Wala safar katika maana yake almuradu shahru safar kanu yatashaamuna bihi Fajaa alhadithu biibtali dhalika. Hili jambo kumbe si la leo, tangu wakati wa jahiliya walikuwa wakiitakidi ukorofi kwenye mwezi wa Safar, bali kuna wengine hata harusi hawafanyi katika mwezi wa Safar. Tarehe ngapi? Itaangukia safari, ukorofi. Mambo yalikuwa yakifanywa na kina Abu Jahal na Abu Lahab, kina Umayya ibn Khalaf. Leo watu wataka kutuletea kisha wanasibisha na Uislamu. Kisha mtu asema si wacha tu tuache dini hii itiwe ndani yake mambo ya kina Abu Jahal, wakati Mtume salama wapiga vita. Kisha mtu atie mambo ya kina Abu Jahal katika hii dini awachwe. Ittaqullaha fi anfusikum. Kwa hili suala la kuitakidi kuwa mwezi wa Safar una ukorofi laingia katika at-tiyara, na Mtume salama asema at-tiyaratu shirkun. Sasa chunga itikadi yako Muislamu, usije ukaichafua na jambo kama hili ambalo amelihukumia Mtume sallama kuwa ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ilikuwa ni tambihi mapema. Ukiona jumbe jumbe kama hizo watumiwa, muonye anayekutumia kuwa wewe waingia katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sana wasema at-tiyaratu shirkun, asema maneno yangu, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala safara, aliyesema nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, Mtume sana mazungumza maneno huko nyuma ambayo yatabatilisha message zaletwa leo, na kulikuwa hakuna message wakati ule za simu. Lakini angalia hii dini yetu ilivyo dini adhimu. Katika kila enzi na kila wakati kuna hoja ambazo zasimama na kuweka mambo wazi na kuyapambanua. Kwa hivyo hapa tunaona kuwa hiki kitendo chenu cha kutuma message hizi za kutishia watu kuhusu mwezi wa Safar, Mtume sallama alikibatilisha kabla hamjavumbua mobile zenu. Kwa hivyo zishakatazwa zamani na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na akazihukumia kwa hukumu tuliyoitaja. Wallahu musta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.